Kama ambavyo mama amesema na mwalimu wangu Mchungaji Mary Mapunda amekuwa baraka sana kwangu, nikushukuru mama. Jina langu naitwa Yona Wilson Chiuyo, ni mchungaji msaidizi kwa Dr. Lawrence Kameta pale Tabata. Namshukuru Mungu amenipa familia na mke na watoto kadhaa. Mungu ametubariki kwao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Na asubuhi ya leo mke wangu alisema niwasalimie. Kwa hiyo pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mke wangu, anaitwa Mary. Namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo pokeeni hizo salamu na nawashukuru tena kwa wakati huu mzuri. Basi baada ya kusema hayo, nafikiri utambulisho umekaa vizuri, na nimshukuru sana kama ambavyo nimesema mama yangu, yeye amekuwa sababu ya mimi kuwepo hapa. Lakini washukuru watumishi wa Mungu, huduma ya mtoto, asanteni sana. Nimewafurahia kwamba wiki tulikuwa nao, lakini wachungaji wa mwaka wa kwanza walikuwa kwa hapa, mwaka wa pili, mwaka wa tatu wahitimu watarajiwa, lakini pia na waamini wenzangu ambao wa kanisa hili. Kwa Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi wakati huu naomba tuende kuyasikia maneno ya Mungu. Ninamshukuru Mungu aliponipa neema. Nafahamu kanisa letu lina wachungaji wengi, lakini kwa neema ya Mungu nikapata neema asubuhi ya leo ya kwamba nije kusema neno la Bwana. Na ninalo neno la Bwana asubuhi ya leo, kwani naamini Mungu Roho Mtakatifu ataendelea kutuhudumia kama ambavyo ameshaanza kutuhudumia. Wale wanaopenda kuandika vichwa vya ujumbe au kichwa cha somo, andika tarajia kupokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana. Tarajia kupokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana. Tarajia kupokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo. Mungu amenipa kichwa hicho cha ujumbe kutoka kitabu kizuri cha Luka sura yake ya kwanza na mstari ule wa 5 hadi wa 20. Tarajia kupokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana Yesu. Maandiko yanasema, zamani zile Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mke wake alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Mungu Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia. Naomba nirudie tafadhali. Naomba nirudie ule mstari wa 14. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mke wako Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu, Nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ambayo tumesoma yanatoka kitabu cha Luka. Vyanzo vingine vinasema mwandishi ni Dr. Luka, alikuwa ni daktari, ni tabibu, na alikuwa mtu ambaye aliambatana sana na mtumishi wa Mungu Paulo, na ni mtu ambaye alikuwa anapenda kufanya utafiti sana. Na hata anaandika kitabu hiki kwenye sura hii ya kwanza mstari wa pili, anajielezea vile ambavyo nilitulia, nikakaa, nikajiridhisha na kuandika. Na anamwandikia mtu mmoja anaitwa Teofilo. Wakati ule alikuwa ni kiongozi mkubwa, wakati huu tungemuita mheshimiwa fulani. Na anaandika hapa, kitabu kimeandikwa miaka ile ya 62 mpaka 65 hapo. Na katika maandiko ambayo tumeyasoma hapa tunaona habari za mtumishi wa Mungu kuhani mmoja anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa na mke wake mpenzi anaitwa Elizabeth. Watu hawa maandiko yanasema waliketi kwa muda mrefu sana, walikaa muda mrefu mno katika maisha yao ya ndoa, wakiwa na matarajio ya kwamba watapata mtoto. Lakini miaka ikaenda, miaka mingi ikapita, siku nyingi zikaendelea. Maandiko yanasema hata wakati wa zamu ile ya usiku, wakati wa zamu, Zakaria akapata neema ya kwamba leo Zakaria ingia, na kwa nyakati zile yalikuwa yanatoka kuhani anaingia mahali patakatifu akifukiza uvumba. Na Biblia inasema zamu ile alipoingia, malaika wa Bwana akamtokea Zakaria. Na alipomtokea, maandiko yanasema alipomwona akaogopa, akafadhaika. Lakini habari njema, yule malaika alibeba muujiza wake, alibeba taarifa njema ya kwamba mtumishi wa Mungu Zakaria, mimi ni yule Gabriel nisimamaye mbele za Bwana, na asubuhi ya leo nimekuja, na wakati huu nimekuja kukuambia habari njema. Watu wa Mungu, Yesu amenituma asubuhi ya leo nikwambie habari njema ya kwamba inawezekana uko hapa unayo matarajio mengi katika maisha yako. Inawezekana unayo matarajio katika huduma yako. Inawezekana unayo matarajio juu ya biashara uliyo nayo. Bwana amenituma asubuhi ya leo nikwambie, kaa mkao wa kupokea, maana yupo malaika wa Bwana ambaye tayari ametibua iko kisima, tayari yuko mahali hapa akutane na haja ya moyo wako. Haijalishi limekaa muda gani, wapendwa, haijalishi ni miaka mingapi ulikuwa tasa. Elizabeth anapokuwa tasa, maana yake ni mtu asiyezaa. Inawezekana yako mambo ambayo hayajazaliwa kwenye maisha yako. Inawezekana yako mambo uliyatarajia yazae, lakini miaka mingi ikapita. Roho Bwana amenituma asubuhi ya leo kanisa hili zuri la Victory ya kwamba inawezekana leo ni muujiza wako wa kuzaliwa, ni muujiza wako wa kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wa Mungu, naposoma habari hizi nazipenda. Kuongea na mtu mpagani, maandiko yanasema alikuwa ni mwenye haki na ni mcha Mungu, ni familia ya kikuhani. Hawa watu wa Mungu walikuwa wanampenda Mungu. Kwa hiyo kumbe jaribu halijalishi wewe unampendaje Mungu, kuna wakati lazima lije. Na ashukuriwe Bwana, hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Hakuna jaribu, wapendwa, lisilokuwa na mlango wa kutokea. Hata hilo ambalo unaliona ni kubwa, asubuhi ya leo uko mlango wa kutokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, haleluya. Maandiko haya, mistari hii 20 imebeba mambo kadhaa ambayo tunaweza kushare asubuhi ya leo. Tunaweza kusaidiana kuyatafakari pamoja. Hebu naomba uandike kama unaandika mambo ambayo yanaweza kuwa sababu ya wewe usipokee muujiza wako. Mambo yanayoweza kusababisha mimi nisipokee muujiza wangu. Mambo ambayo yanaweza kusababisha, yanaweza kuwa kikwazo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako, ili usiyatarajie, usipokee yale ambayo umeyatarajia katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo andika jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza kabisa, kupoteza matumaini. Kupoteza matumaini. Mtu wa Mungu, Unaweza kweli Bwana akawa amekuahidia mambo mengi. Inawezekana Bwana amesema mengi juu ya huduma. Lakini ukapoteza kwa sababu ya kukaa kwa muda mrefu kwenye ile jambo na haijatokea. Ndicho ambacho kilitokea kwa mtumishi wa Mungu Zakaria. Kwenye sura hii ya kwanza mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema, na tazama utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukuyasadiki, hukuyaamini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu atusaidie. Kwa yako mambo ambayo yanaweza kuwa ukuta kwenye maisha yangu. Yako mambo ambayo yanaweza kuwa ni kizuizi kwenye maisha yako. Huyu mtu wa Mungu hakuyasadiki yale maneno malaika wa Bwana alipomjia, alipomwambia, hakuyasadiki. Na ili muujiza utokee, Mungu anaweza fanya mambo yote. Ikabidi azuie kinywa chake kisiongee, asije akapoteza muujiza wake. Jamani, amina. Kwa hiyo akamwambia, kwa sababu kusadiki, na kuanzia sasa hautasema mpaka siku litakapotukia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapendwa, niko hapa nikwambie ya kwamba huyu Mungu tuliyemwamini, huyu Mungu tuliyempokea, wapendwa, anaweza kufanya mambo yote. Hayo mambo makubwa ni yale yanapita akili zako, ni yale yanapita ufahamu wa kisayansi, ni yale yanapita madaktari bingwa, ni yale mambo ambayo maprofesa hawana majibu juu ya hayo. Inawezekana wamekuambia wewe utazaa, wewe utazaa, wewe utabaki hivyo hivyo. Asubuhi ya leo nipo nikwambie, inawezekana. Yule Mungu aliyemtokea Zakaria, huyo Mungu aliyemtokea Elizabeth, maandiko yanasema alikuwa mkongwe kabisa, ya kwamba kawaida ya kibinadamu huyu mama hatazaa tena, lakini akazaa mtoto mwanaume ambaye anaitwa Yohana. Na maandiko na sheria anasema huyu Yohana alipozaliwa alibeba makusudi matatu katika ulimwengu huu. Jambo la kwanza, ili alete furaha kwenye ile familia. Yule mtoto alipozaliwa Yohana alikuwa na makusudi matatu. Lile mojawapo, alete furaha kwenye ile familia ambayo walisema huyu ni tasa, walisema huyu hazai, walisema huyu ni mama hivyo hivyo. Majira na nyakati za Bwana zikifika, Yesu anaweza zimisha hizo kelele za maadui zako. Wakati ukifika, wapendwa, Yesu anora, Yesu anaweza, wapendwa. Huyu Yesu tuliyemwamini anaweza. Mtu wa Mungu, usijichukulie kawaida. Mtu wa Mungu, haijalishi leo unapitia kwa namna gani, lakini wewe sio mtu wa kawaida. Nasema wewe sio mtu wa kawaida. Inawezekana leo wamekuchukulia kikawaida kawaida. Nataka nikwambie, badilisha hiyo mindset yako, badilisha mtazamo wako ya kwamba mimi Yona sio mtu wa kawaida katika ulimwengu huu. Mimi sio mtu wa kawaida. Hata kama kweli wote tumepanga, hata kama wote tunakaa chumba kimoja, nataka nikwambie hiyo kesho yako Bwana anaijua. Anaweza kukuketisha na wakuu katika jina la Yesu. Anaweza huyu Bwana, anaweza asubuhi ya leo, anaweza wapendwa, anaweza wachungaji, anaweza waamini wenzangu, anaweza watumishi wa Mungu. Huyu Mungu anaweza, huyu Mungu anaweza. Mimi nimemuona huyu Yesu, nimemuona, nimemuona, nimemthibitisha, nimemthibitisha ya kwamba aliye na Mungu huyo mtu sio wa kawaida. Huyo mtu sio wa kawaida. Inawezekana ulikuwa mlinzi wa geti kama mimi. Mimi kabla sijaitwa nilikuwa mlinzi wa geti. Nilikuwa nawafungulia watu wa kawaida waingie. Nilikuwa naweza wapokea watu. Nilikuwa naweza safisha viatu vyao. Lakini acha huyu Mungu aitwe Mungu. Majira na nyakati zilipofika, Yesu amenituma nikutie moyo. Yesu ameniita leo nikwambie habari hizi njema. Inawezekana leo Bwana amenituma nikuletee habari njema ya hayo majibu ambayo uliyasubiria muda mrefu. Bwana anaenda kuyaachia asubuhi ya leo katika jina la thamani la Yesu Kristo aliye hai. Huyu Mungu nimemuona.
Nilikuwa mlinzi wa geti kama ambavyo nimewambia. Nimekaa hapo getini kwa muda wa kutosha. Nimefanya kazi kwa neema ya Mungu makao makuu. Nimekaa sehemu mbalimbali, lakini majira yalipofika Mungu akaniinua. Mungu akaniita kwenye utumishi. Na leo hii tena napoingia kwenye lile lile geti ambalo nilikuwa nafungua, wako watu wananipokea, wako watu wanasema, baba, hapana leta, unaichukuliaje hiyo mtu wa Mungu? Huyu ndiye Mungu tuliyemwamini. Wewe uliyempa Yesu maisha yako, nataka nikwambie wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Tarajia mambo makubwa kupokea kutoka kwa Jehova, sio kwa mwanadamu, sio kwa mwanadamu, sio kwa mchungaji kiongozi, kwa huyu Yesu Kristo aliye hai, kwa huyu Yesu Kristo aliye hai. Anayo majibu ya maswali yako asubuhi ya leo. Anayo, wapendwa, anayo. Kama Bwana alimpa majibu Zakaria. Unajua miaka mingi, Biblia inasema miaka mingi, akasema mimi ni mzee na ni mkongwe, mke wangu ni mkongwe, hiyo habari inawezekanaje? Akajiuliza maswali, inawezekanaje? Itakuwaje? Unajiuliza hata wewe, hivyo itakuwaje huduma yangu? Itakuwaje kile kiwanja? Itakuwaje sijui biashara yangu? Itakuwaje? Hayo maswali Yesu anayo majibu yake asubuhi ya leo. Anayo majibu ya maswali yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yatarajie mambo makubwa leo kutoka kwa Jehova Shama, kutoka kwa Jehova ile. Yeye anaitwa Adonai, yeye anaitwa Elohim, anaitwa Shama, anaitwa Jehova Rafa. Inawezekana magonjwa yamekutesa yakabadilisha mtazamo wako. Bwana amenituma nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba hilo ni tatizo dogo kwa Jehova. Inawezekana watu wamekukatia tamaa, hata wewe mwenyewe umejikatia tamaa ya kwamba basi mimi sitaolewa. Nimeshuhudia ndoa ya mama wa miaka 50, alikuwa hajaolewa kabisa na hajawahi kujua mume. Bwana akampatia mume. Huyu ndiye Mungu wapendwa. Pale unapokata tamaa, Mungu anachukua nafasi yake ili ajitukuze kuwa yeye ni Mungu. Kwa sababu kama atafanya mambo wewe unaweza fanya, hayo bado hayawezi kumheshimisha Mungu wetu. Yako mambo yakifanyika, masikio yanawasha. Tumesikia juzi habari za ushuhuda, watumishi wa Mungu wameenda sehemu mbalimbali, wao wanasikia shuhuda mpaka wanasikia yes, huyu ndiye Mungu tuliye naye. Wapendwa, Mungu wetu ni halisi, Mungu wetu ni halisi, Mungu wetu ni halisi. Anaweza fanya mambo makubwa yasiyowezekana kwa wanadamu. Wapendwa, kabisa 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 kabisa, huyu Mungu anaweza fanya mambo makubwa makubwa ya kushangaza. Watu wakasema inawezekanaje huyu? Inawezekanaje ikawa hivi? Nataka tukwambie leo, huyu tuliye naye Bwana wa majeshi anaweza katika jina la Yesu. Na asubuhi ya leo amebeba kifurushi cha majibu ya maswali yako. Ndio, ndio amebeba. Mtumaini tu. Yes, tumaini. Jambo la pili ambalo linaweza likawa kikwazo kikubwa ambacho kwa hicho unaweza usipokee mahitaji yako, kukosa imani. Kukosa imani. Kukosa imani. Kukosa imani ni jambo baya mno. Unaweza ukapoteza muujiza wako. Katika kitabu kile kile cha Luka, ukisoma mstari 18, maandiko mazuri yanasema Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Anajiuliza maswali, nitajuaje neno hilo? Amekutana na malaika, malaika paka anajitambulisha, anasema mimi ndio yule malaika Gabrieli ambaye ninasimama mbele za Mungu, ninasimama mbele za Mungu, na asubuhi ya leo nimeleta habari njema. Anamwambia Zakaria, nimeleta habari njema. Bwana amenituma leo nikwambie habari njema, habari njema, habari njema. Wapendwa, habari njema, habari njema inawezekana ni biashara, habari njema inawezekana ni huduma, habari njema inawezekana ni uchumi wako umekaa vibaya, una hata namna ya kula milo mitatu, lakini kwa sababu unaye Yesu, wapendwa, Kwa sababu umemwamini huyu Yesu, umempokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huyu Yesu Kristo ataigeuza, atafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndiyo, mwamini tu, mwamini. Anaweza, anaweza, watumishi wa Mungu, anaweza, anaweza kufanya mambo makubwa. Hebu angalia huyu mama ambaye alikata tamaa muda mrefu, muda mrefu sana, na wala hakuwa na matarajio tena ya kupata mtoto. Lakini wakati ya Suzan majira nafuatilia muda mrefu. Wewe mtu wa Mungu, msomaji mzuri wa Biblia, fuatilia watu wote ambao walicheleweshwa hiyo miujiza, na ilipotokea haikuwa ya kawaida. Ilileta impact kwenye dunia, ilileta mambo makubwa kwenye hiyo dunia. Unasoma vizuri habari za Hana ambaye aliteseka kwa muda mrefu, hakuwa na mtoto, na Penina alikuwa anamsema vibaya. Lakini hebu angalia alipomzaa nabii wa Bwana Samueli ambaye alikuwa baraka kwenye hiyo dunia. Wapendwa, mambo mengine yapo ili Bwana ajitwalie utukufu. Inawezekana hujapata jana, inawezekana hujapata mwaka jana, inawezekana yamechelewa, ili Bwana ajitwalie utukufu katika hayo, ili Bwana yatakapotokea, yakitokea, na kila mmoja aseme huyu ni Bwana, waimbe huyu ni Bwana, waseme huyu ni Bwana, katika jina la Yesu. Upasi kukata tamaa, upasi kukata tamaa kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Usikate tamaa, usikate tamaa. Acha kukata tamaa, acha kujiwazia mabaya, acha kujisemesha vibaya. Wewe ndiye nabii wa maisha yako mwenyewe. Sikia, wewe ndiye nabii wa maisha yako mwenyewe. Nini Biblia inasema? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo nini alivyo. Unaona nini? Unaona ya kwamba majibu yako hayatatokea tena. Niwaambie rafiki zangu darasani, inawezekana mume wako yuko Australia anatengenezwa hapo, wewe umeshajikatia tamaa ya kwamba haiwezekani, haiwezekani. Nani amesema haiwezekani? Nani amesema? Kwa huyu Mungu wetu maandiko yanasema yote yanafanyaje? Yanawezekana, lakini kwa nani? Kwake yeye aaminie. Ukiamini yanawezekana asubuhi ya leo. Ukiamini inawezekana asubuhi ya leo, ukatoka ukapokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yaamini tu maneno ya Bwana, yaamini maneno ya Bwana. Kwenye hii madhabahu wapendwa, usichukulie kwa kawaida. Mtumishi wa Mungu akisema yapokee, yanakuwa yako kwa jina la Yesu. Yapokee, yanakuwa yako, yanakuwa yako, yanakuwa yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unashangaa unatoka tu nje ya gate, unaanza kupokea majibu ya maswali yako ya muda mrefu, kwa sababu ndiye Mungu tuliye naye. Na hii ndiyo baraka kubwa. Asubuhi ya leo uwepo wa Bwana upo, asubuhi ya leo nguvu za Bwana zipo na tayari zimeanza kutuhudumia. Wale waliojiambatanisha na hiyo madhabahu, nataka nikwambie, ondoka ukiamini ya kwamba lile jambo ambalo umelileta kwenye madhabahu, hiyo ndio mwisho wake, historia yake. Ndio, ukiliamini inatokea, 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 inatokea. Wapendwa, inatokea, inatokea, inatokea. Nakumbuka mwaka ule wa 2013 naoa, tarehe kama ya leo, tarehe 7 nilioa, siku ya Jumapili kama leo. Kwa leo natimiza anniversary ya miaka 11 katika ndoa yangu. Kwa hiyo nakumbuka kabisa, nilikwambia hapo historia yangu, ni mlinzi wa geti, si ndio? Lakini Mungu akanipa neema nioe sasa. Alafu naoa mtoto wa watu ametoka chuo tu amemaliza. Yule binti yako mama ametoka tu chuo amemaliza. Afu mimi ndo Bwana amesababisha nioe. Na wakati huo sina hela za kutosha. Nakumbuka vizuri kabisa wakati naanza vikao vyangu, cha kwanza watu walionitembelea na waliokuja ni wale watu wa hali ya chini sana. Ameahidi sana 30,000. 30,000. Huyu 50 akienda sana. Alafu na budget ya milioni kama ngapi? 5 6 hivi. Alafu ndo wewe unafanyaje? Lakini namshukuru Mungu jamani. Nilimwamini Mungu, ambaye Mungu, maadamu nimemaliza mali, si nimemaliza mali, hicho ndio kigezo. Na naweza kuoa. Ikishindikana naambia baba mchungaji, askofu, niko tayari nifungishe hapa Jumatano niondoke na mke wangu. Si naruhusiwa wachungaji? Wachungaji kwa naruhusiwa? Si nimemaliza mali na ni barua nimewaletea. Nakuja naambia baba, jamani vijana wenzangu, usitake mambo yawe mengi. Unafanyaje kama huna jikuna unakofikia?
Nikajipanga, nikamwambia ikiwezekana na pia pale pale kanisani hapa hapa tusherehekee, tuondoke, tumemaliza. Habari za ukumbini baki nazo. Hayo ndio mawazo yangu. Lakini Mungu kwa sababu ananipenda akasema, mwanangu nitakusurprise. Na kweli Bwana akanisurprise. Nakumbuka kabisa, napambana nipate hela ya kumtengeneza mke wangu sasa ndio, si ndio? Wanaume ndio tunapambana, si ndio? Uandae na harusi ya kwako. Kwa hiyo unapasua kichwa. Mungu akamuinua mtu mmoja akaambia, kaka, naomba niachie issue ya bibi harusi, usiguse. Jamani, amina. Usiguse, unasikia? Usiguse. Ni hatari, si ndio? Usiguse, niachie. Kwa hiyo nikamwachia. Akamgharimia vitu vyote, akamwambia sasa Bwana, mimi nitakukabidhi siku ya harusi. Mungu akanitokea akanipa hela hizo, nikampamba vizuri, akamaliza. Siku ya harusi nakaribia, rafiki yangu mmoja yuko nje, akamwambia, nimesikia unataka kuoa, basi naomba hiyo suti, kiatu usigharamie, nitakuja navyo. Kwa hiyo mwenzenu, suti ya kwanza navaa imetoka nje, nikavaa, kiatu kimetoka nje. Huyu ndiye Mungu, yule mlinzi wa geti ambaye hana chochote. Nikutie moyo asubuhi ya leo. Nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Acha kukata tamaa. Wewe umemwamini Mungu anayeweza fanya mambo makubwa ya kushangaza. Nataka nikwambie wapendwa, ile harusi tulisherehekea vizuri na hatukwenda kanisani, tulienda ukumbini. Bwana akanipa neema nikamaliza kwa ushindi. Nataka nikutie moyo kijana mwenzangu, usikate tamaa, usikate tamaa. Haijalishi njia unayopitia leo, haijalishi, lakini huyu Mungu tuliyemwamini anaweza fanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Andika la tatu ambalo kwa kweli ukiwa na hivyo vitu vitaweza kutesa sana. Moja, kuwa na mashaka. Ni kizuizi kikubwa. Mashaka, uoga unaambatana hapa, wasiwasi. Umemwomba Mungu muda mrefu, umemwambia Bwana hili natamani Yesu ufanye, alafu baadaye ukaingia ubinadamu. Jamani, sisi tuko binadamu, si ndio? Ndio maana maandiko yanasema usiogope, kwa sababu kuna nyakati unaweza ogopa, si ni sawa? Kuna nyakati unaweza tindikiwa, lakini maandiko yanatutia moyo. Aha, hapa usiwe na wasiwasi au usiogope au usihofu, yote unaweza kuyaandika katika sura ile ya kwanza hiyo hiyo, ule mstari wake wa 12. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia, hofu ikaingia. Wapendwa, hofu ni kitu kibaya kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, tunaingia kwenye mtihani kesho, si ndio? Ukiruhusu hofu unaweza feli, si ndio? Unaweza feli. Ijibu nalo Mungu anaweza kukupa, lakini ile hofu, hii si ni kweli au si kweli, unashangaa unaingia porini. Lakini asubuhi ya leo naomba nikutie moyo, usiogope, usiogope, usiogope. Yuko Yesu ambaye anaweza kukusaidia. Yuko Yesu ambaye anaweza kuinua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa andika mambo haya, tumalizie hapa, tuombe. Natamani tuombe mambo ya kufanya sasa ili tupokee kutoka kwa Bwana matarajio yetu. Andika mambo ya kufanya yako kadhaa hapo ili twende tukaombe. Na asubuhi ya leo natamani Mungu Roho Mtakatifu akatuhudumie sana. Haleluya. Andika mambo haya mazuri ambayo tutaweza kujifunza hapa, mambo ya kufanya ili tupokee kutoka kwa Bwana hayo matarajio tulionayo. Moja, mtumaini Bwana. Moja, mtumaini Bwana. Trust. Tumaini. Mtumaini Bwana. Maandiko yanasema vizuri kabisa. Mtumaini, wale wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Si ndio? Hawatatikisika. Ukitumaini ya kwamba hili linawezekana, imeisha hiyo. Ukitumaini ya kwamba jambo hili leo, sasa leo naenda kuweka mpaka na nileta kwenye madhabahu ya Bwana, na nikitoka hapa najua nimeliacha kwenye madhabahu, naondoka zangu nikiwa mwepesi, kama ambavyo anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Yesu akatoa tangazo kubwa ambaye mpaka leo bado linaendelea. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anampenda huyu Yesu. Anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Napenda ule mstari wa mwisho, anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu katika jina la Yesu. Natamani asubuhi ya leo Bwana iachie hiyo raha. Kuna watu mko hapa wapendwa, mlishapoteza raha, mlishapoteza shangwe, mlishapoteza hiyo furaha, mlishapoteza tabasamu. Asubuhi ya leo wapendwa, kwenye mahali ambapo penye salama yako pakutabasamu ni nyumbani mwa Bwana. Ukitoka mahali hapa wapendwa, ulikuja una huzuni, ulikuja uko haya, ulikuja umechoka, ulikuja unaumwa. Unapotoka kwenye hii madhabahu ya Bwana, unaondoka umepokea furaha yako, unaondoka umepokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio mahali salama sana. Kwa unapokuja nyumbani mwa Bwana, njoo hivyo hivyo ulivyo, lakini unapotoka tunaliamini neno la Bwana ya kwamba hautatoka kama ulivyoingia, na hilo ndilo ambalo litatokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Andika jambo la pili, mwamini Bwana Yesu. Mwamini Bwana Yesu ili hayo mambo yatokee, ili matarajio yatokee. Mwamini Bwana Yesu Kristo. Kitabu kizuri kile cha Warumi sura yake ya 4 mstari wake wa 18, maandiko anasema tunamwona shujaa mmoja hapa, baba wa imani, anaitwa Ibrahim. Yeye aliamini na akayasadiki mambo yale ambayo yako mbele, akayasadiki, akayaamini. Kwa hiyo mpaka leo anaitwa baba wa imani. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, amini tu mpendwa, amini tu katika jina la Yesu, amini tu, hilo linawezekana kwa jina la Yesu, linawezekana asubuhi ya leo. Huyu Bwana anaweza akaponya. Inawezekana madaktari wamekwambia ugonjwa huu sisi hatuwezi, na hakuna namna yoyote ya kuponya, na hamna namna yote ya kupokea uzima. Asubuhi ya leo huyo Bwana nampenda huyu Yesu. Kwenye hizo kesi Mungu ndiye anapenda. Kwenye hizo kesi ambazo madaktari wazuri wa KMC, madaktari zuri wa Mgando pale, madaktari bingwa hao wanaposema ya kwamba ile haiwezekani, aha, mtu wa Mungu hapa ndio uanze kupandisha imani yako ya kwamba aha, yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa huyu Mungu wetu tuliye naye yanawezekana kwa jina la Yesu. Nasema yanawezekana kwa jina la Yesu. Yanaposhindikana kwa wanadamu, Baba Mungu anasema ndiyo mwanangu, nitamani ifike hiyo level ili yakitendeka ujue ni mimi nimefanya, sio hao. Sawa? Tunao madaktari bingwa, tunawashukuru na kazi yao ni njema, na sisi kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God tunaamini juu ya uponyaji wa kiungu, sawa, lakini tunawaamini madaktari ambao Mungu amewaita. Jamani, amina. Si Daktari Luka ameitwa na alikuwa tabibu. Kwa hiyo tunaamini yote. Wale wanadaktari wanaposhindwa, usiseme ndio basi nime give up. Usikate tamaa. Wanaposhindwa, pandisha kiwango chako cha imani. Pandisha kiwango chako cha imani. Wamesema ndio, huwa hawahubiri hapa. Niko hapa nikwambie mchungaji, wanaposema hapa hakuhubiri, mwambie Yesu nakushukuru kwa sababu hii ni tenda yako. Mlisikia mchungaji? Wanaposema hapa haiwezi, hapa kanisa huwa halipandwi, hapo ndipo ambako panda kanisa vizuri. Panda kanisa na matokeo makubwa yatatokea, kwa sababu tunaye Mungu, hatujajipeleka, hatujajiita, tunaye aliyetuita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo inawezekana, hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Bwana. Luka sura ya 2 mstari wa 37 anasema kuna neno gani kwa Bwana? Hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Bwana. Kwa wanadamu inawezekana. Mama yangu mpenzi, Mama Mapunda, anaweza akakwambia vizuri kwamba mwanangu, mwanafunzi, mimi mwaka huu nitakulipia ada ya mwaka mzima. Ni mama na kweli amesikia ndani akulipie, lakini kwenye mazingira ya baadaye kadri alivyoendelea akakulipia muhula wa kwanza, wa pili, akashindwa, akashindwa. Huyu sio kila kitu jamani, amina. Huyo sio yote katika yote. Ni kweli ameshindwa. Mungu anaweza pitia mlango mwingine kwa mtu mwingine katika jina la Yesu aliye hai. Sasa wapendwa, kwa hiyo usije ukaanza kumtazama, mbona mama alinipromise hivi, mbona aliniambia hiki na hiki hapo akitendeka. Mungu alimtumia kwa majira yake, lakini acha huyu Mungu akisema ndio, hakuna akusema hapana. Akisema ndio, wanafunzi mko hapa, akisema ndio, hakuna anaweza kusema no. Hakuna, hakuna, hakuna. Huyu Mungu tuliye naye anasema atawafundisha Watoto wetu. Huyu Mungu tuliye naye anasema unazo akili katika jina la Yesu aliye hai. Mtumaini Bwana. Sasa wapendwa, mtumaini Bwana, mwamini Bwana. Kama hautamwamini tena, natamani asubuhi ya leo, pandisha kiwango chako cha imani. Pandisha kiwango chako cha imani. Pandisha tu. Yako mambo yatazaliwa. Yatazaliwa kwenye maisha yangu, yatazaliwa. Maana hata mimi bado sijafika, naendelea kunyenyekea, naendelea kunyenyekea mbele za Bwana. Ninaamini siku moja kuna mahali Bwana anatupeleka. Sawa eh? Sawa watu wa Mungu. Hivyo nyinyi mnachukuliaje? Mnachukulia poa ya kwamba leo yule mlinzi wa geti anakaa kwenye meza stafu ya wachungaji, ya walimu wa chuo chetu kizuri cha hivyo unachukuliaje? Unaichukulia kawaida? Wazazi wangu wapenzi, mimi sichukulii kawaida. Mama, sichukulii kukaa kwenye hivyo viti, sichukulii kwa kawaida. Unatolewa kule kama Mordekai, si ndio? Alafu anakuketisha na wakuu. Leo hii baba yangu mzee, mkurugenzi wetu mkuu wa elimu angewepo hapa na mimi ningekuwa nimekaa naye, si ndio? Si ndio? Lakini tunaye mama yetu pale, mkuu wa chuo yuko, unaichukulia kawaida. Wapenda pale akaagi mtu yeyote. Yote anakaa yeyote hapa. Hiyo ni neema Mungu anaachilia. Ndiye Mungu tuliye naye. Ndiye Mungu tuliye naye. Kwenye ukoo wangu inawezekana hata serikali za mtaa sijulikani, wazazi wetu hawajulikani, na miaka mingi babangu alikufa muda mrefu sana, nikiwa bado mdogo kabisa nakumbuka. Lakini acha huyu Mungu akamtumia yule mama Ana, akanilea, akaniambia mwanangu, ili jembe ndiye baba yako. Akaniambia mwanangu, fanya kazi utakuwa unapendwa kila mahali. Akanitia moyo, na namshukuru yule mama, amefanyika baraka kwenye maisha yangu mpaka leo. Popote nikiwepo naweza fanya chochote katika jina la Yesu. Naweza kulima, naweza. Rafiki yangu Joshua huwa ananihudumia pale, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini akijichanganya tu anakuta vyombo nimeshaosha, vimekaa vizuri, vimetulia pale. Pa. Ndio. Kwa mama alitufundisha somo zuri hapa. Lile mama somo tunaliishi katika jina la Yesu. Uwe mtumishi nani? Uwe kiongozi nani? Mtumishi. Na alifanyia kazi kwa matendo. Sawa sawa wapendwa, hatujaitwa kuwa Bwana. Nampenda Yesu. Yesu alikuwa kila kitu, lakini alinyenyekea, si ndio? Alishuka akafanya kazi ya houseboy. Narudia tena yale yale makosa. Akafanya kazi ya dada wa ndani au kaka wa ndani. Huyu Yesu, wapendwa, acha tumwamini. Ingia mzima mzima kwa Yesu. Sawa sawa, usitesti kwamba hiyo niende nikatesti kuzuri au kubaya. Kwa Yesu ni kuzuri 200 mara 200 mara 200 mara 200 katika jina la Yesu. Wengine hatukuwa na sifa leo kusimama hapa, lakini huyu Yesu baada ya kumwamini akageuza mahistoria yetu yalikuwa mabaya, akayageuza kutoka kwenye hizo historia, akatuambia sasa leo mwanangu nitakutumia katika jina la Yesu. Na ashukuriwe Jehova, huyu Mungu aliyeniokoa, huyu Mungu aliyenifikisha hapa, ndiye Mungu wetu wapendwa, ndiye Mungu wetu. Anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele katika jina la Yesu. Aliyenitendea na kutendea na wewe asubuhi ya leo, aliyetenda kwangu anayatenda kwenu wazuri, anayatenda kwenu wazazi wangu, atayatenda kwako katika jina la Yesu. Muamini, muamini Yesu, muamini. Maandiko anasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, anasema kila amwendeaye Mungu kwanza aamini kwanza, amini kwanza. Napoisogelea madhabahu siendi kama liturujia. Sawa sawa wapendwa, nisije njooni madhabahu na mimi ngoja niende, mbona mwenzangu ameenda? Hapana, utapishana na muujiza wako. Njoo ukiwa na imani ya kwamba naenda kwenye madhabahu ya Bwana, na asubuhi ya leo naenda kupokea muujiza wangu. Asubuhi ya leo naenda kupokea mtoto wangu. Asubuhi ya leo yanaenda kuzaliwa yale yaliyokufa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asubuhi ya leo yupo Bwana. Asubuhi ya leo yuko Jehova Shama. Asubuhi ya leo yuko Jemadari anayeweza fanya mambo makubwa. Aliyemtendea Elizabeth na Zakaria ndiye Mungu wetu hata sasa anatenda. Anatenda. Na ninaamini mtakuja na ushuhuda kwa sababu huyu Mungu atafanya. Wapendwa, huyu Mungu atafanya. Atafanya. Mama atafanya. Huyu Mungu atafanya, nakwambia katika jina la Yesu aliye hai.
Nataka uamini, nataka uamini. Nakumbuka Yesu siku moja alienda kwenye miji yake, alienda kwenye mji alikozaliwa. Maandiko yanasema hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwa wale ndugu zake. Kwa hiyo yako mambo unaweza ukachukulia kawaida. Sinani huyu ni Yona, ni Yona ametoka Dar es Salaam, ni wa kawaida tu. Sawa, nichukulie kawaida, safi. Huyu ni nani? Ni mchungaji wangu Sandet, ni wa kawaida, tuko naye tunagonga tano, tap tap tap. Lakini huyu mtu wa Mungu akija hapa sio Sandet tena. Sawa sawa wapendwa, akija hapa sio Samba tena, akija hapa sio mwalimu wangu, au huyo ni mtu mwingine katika jina la Yesu. Mungu anaweza mtumia mtu yeyote, na ukiwa makini unapokea muujiza wako katika jina la Yesu aliye kabisa. Utapokea, utapokea. Na asubuhi ya leo nimemwambia Bwana akakutana na haja ya moyo wako katika jina la Yesu, akutane na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio, inawezekana, inawezekana. Kwa wanadamu hilo haliwezekana. Nimekwambia yale yasiyowezekana kwa wanadamu, hiyo ndiyo tenda ambayo Mungu anaitaka, si ndio? Umesikia ule ushuhuda, mama hajaenda haja kubwa muda mrefu, lakini Bwana akafanyaje? Akamponya. Nani amepata utukufu? Si ni Mungu wetu? Ndio. Madaktari wamesema haiwezekani, hii jambo ni hivi na hivi. Yale yanayoshindikana hayo ndo tenda, yaani hayo ndo yalete kwenye madhabahu. Mlilie Bwana usiku na mchana, usiku na mchana. Niwatie moyo watu wa Mungu asubuhi ya leo, Bwana amenituma nikwambie hilo neno. Una tarajio gani ulilo nalo moyoni? Una jambo gani ambalo unatamani Mungu afanye? Lile ambalo umeona ni chronic kabisa, ni kubwa, kwamba ili Yesu usipoingilia kati mtoto wako nafedheheka. Yesu usipoingilia kati mtoto wako nitafedheheka. Yesu usipoingilia kati jambo hili litakuwa aibu kwenye maisha yangu, litakuwa aibu. Niko hapa kwenye mstari wa 62 ule, kitabu cha Luka, maandiko anasema huyu Yesu aliondoa aibu ya mtumishi wa Mungu Elizabeti, aliondoa ile aibu kabisa. Napenda ule mstari wa 25 katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 25 anasema hivyo ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Aibu yangu mbele ya nini? Ya watu. Wapendwa, ziko aibu nyingi katika maisha yetu, yako mambo mengi. Asubuhi ya leo Mungu anatamani aiondoe hiyo aibu yako. Wapendwa, unaelewa mambo ya aibu mengine huwezi share hata na mchungaji, huwezi kumwambia, kumshirikisha hata mchungaji wako kiongozi, ni ya kwako. Asubuhi ya leo Bwana anaenda kuondoa aibu yako katika jina la Yesu aliye hai. Anaenda kuikomesha hiyo aibu, anaiondoa. Na nini kinatokea? Yako mambo mengi baada ya hayo, kikitokea aibu ikiondoka, Mungu ataachilia furaha na shangwe. Simama pale ulipo. Natamani nikomee hapa, nataka tuombe. Simama pale ulipo, tuombe. Mungu wetu anaweza kufanya. Yako mambo mengi ambayo unaweza kufanya. Kama mwamini Yesu, kamtumaini Yesu bila kumwonea aibu, anafanya asubuhi ya mambo makubwa, sio madogo. Madogo yaache tu yafanyike. Kama una uwezo wa kupanda daraja. Ni kweli tumeomba sana zamani. Ni kweli tumeomba. Tumeomba, lakini una jambo ambalo unamwambia Mungu asubuhi ya leo, ni kweli sio wote walipita madhabahu, lakini una jambo unatamani Yesu afanye. Unatamani nini uliolitarajia kwa muda mrefu halijatokea? Asubuhi ya leo acha umwamini Bwana. Nikuombe usogelee madhabahu ya Bwana wakati watumishi wa Mungu anaimba wimbo, sogelea tu madhabahu, na unapokuja mahali hapa usije liturujia, jiambatanishe na madhabahu, jiambatanishe na katika jina la Yesu.
Unaweza,
Ee Bwana unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Sote kwa unyenyekevu mbele za Bwana wapendwa. Na kama unaweza kusimama, unaweza kupiga magoti vyovyote vile, isogelee madhabahu, lakini mweke mbele za Bwana karibu na Mungu. Mchungaji, unisaidie. Yes. Yesu Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo unaweza,
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achilia ile neema kwa sasa, achilia ile neema katika jina la Yesu. Asante Yesu. Yesu yuko hapa, yuko hapo, mwambie, yuko hapo, mweleze, yuko hapo, mwambie kwa jina la Yesu, mwambie tu kwa jina la Yesu, mweleze Yesu mwenyewe, kwa jina la Yesu. Ndiyo, yuko hapo, ili kutamu Yesu wetu anaweza, Yesu wetu anaweza, anaweza, anaweza sana, anaweza kukomesha ile aibu yake, ile aibu kwa jina la Yesu. Anapokea sasa, anapokea sasa, anapokea, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu. Yesu tutakuwa tutakuwa pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea Baba, pokea, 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 pokea sasa, pokea sasa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, pokea, pokea sasa, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mtumishi amesogelea madhabahu. Yesu aliyetenda kwa Elizabeth, aliyetenda kwa Zakaria, ndiye Mungu wetu asubuhi ya leo. Aweza tena katika jina la Yesu. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Roho Mtakatifu. Acha Bwana uhudumie mtoto wako, uhudumie Roho Mtakatifu, uhudumie kusanya maisha yake, yaguse tena, yaguse tena, yaguse tena kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Yesu, pokea, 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 pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Asubuhi yake, asubuhi yake, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, wale riba seketa baba, riba seketa baba, seketa baba, riba seketa baba, seketa baba, haya seketa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe vijana msaidie mama pale, vijana msaidie mama pale, vijana wenye kuwachungaji wa tumsaidie mama pale, vijana wachungaji wangu wazuri, watumishi wa Mungu tumsaidie pale, mtuombee, tumsaidie pale.
Katika jina la Yesu. Wakati huu sasa nasikia kuomba na wanafunzi wote. Niombe sasa wanafunzi, niombe wanafunzi wote. Chochote kile, ni mwanafunzi wa sekondari, mwanafunzi wa primary, mwanafunzi wa sekondari, vyovyote vile wa chuo, niombe uje hapa sasa. Wanafunzi wote njooni, wanafunzi njooni kumwita Bwana, wanafunzi njooni kwenye hii madhabahu au kwenye hii madhabahu, wanafunzi mnaosoma vyuo mbalimbali, mnaosoma sekondari, tunamwamini Bwana ya kwamba kupitia ninyi hii dunia itaongozwa, kupitia ninyi mwe viongozi wazuri, kupitia ninyi mwe watu wakubwa, kupitia ninyi viongozi wa Tanzania watasalia kwa jina la Yesu, watasalia kwa jina la Yesu. Haya, shika wapendwa, wanaposogea madhabahu, anza kujiambatanisha na madhabahu, anza kujiambatanisha na madhabahu, jiambatanishe na madhabahu, jiambatanishe, jiambatanishe, unaelewa vizuri. Elimu ni vita, elimu ni vita, elimu ni vita, elimu ni vita. Lakini siku moja asubuhi ya leo, Bwana atakusaidia kuangusha, atakusaidia, atakusaidia kwenye hizo sasa unapotana kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba mtu wa Mungu. Tumeweza omba mtumishi wa Mungu. Tumeweza omba mama, tumeweza omba mama, tumeweza omba mama. Wako wanafunzi wa sekondari, wako wanafunzi wa vyuo, wako wa primary, wako wanafunzi wote. Katika jina la Yesu, tunaita Yesu katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea msaada wa Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Katika Yesu, Yesu, shaka Yesu, Mungu anaruhusu madhabahu, Mungu anaruhusu madhabahu. Yesu anasema hatakuacha mwanangu, hatakuacha mwanangu, hatakuacha, hatakuacha, atakusaidia, atakushika mkono wake, atakushika mkono wake wa kuume. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shekete Yesu. Bwana Yesu, katika Yesu, mama yangu njoo, na mchungaji. Katika jina la Yesu, mwamini Bwana ametenda. Mwamini Bwana ametenda kwenye maisha yako. Ukiamini kwamba Yesu amefanya kwenye maisha yako, Yesu ametenda kwenye maisha yako, amefanya kwa jina la Yesu, na utakuwa mkia, wewe utakuwa kichwa, utakuwa mkia kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa neema yako. Asante Mungu wetu. Asante kwa kutuinua. Asante kutujibu. Asante kwa kujibu mahitaji yetu. Asante kwa uwepo wako. Asante Bwana. Asante Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana Yesu makofi ya shukrani. Asanteni. Haleluya, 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 haleluya.